Utakatifu unakuhitaji ujazwe Roho Mtakatifu na uongozwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ili uweze kuwa shahidi mwaminifu wa kanisa. Mungu hajakufanya kuwa Mkristo ili uwe tu Mkristo, ila Mungu amekufanya uwe Mkristo kwa sababu anataka uwe shahidi mwaminifu wa imani ya Kikristo. Yaani kupitia wewe au kupitia mimi, Mungu anataka watengenezwe Wakristo wengine ndani yetu. Si kama unanipata? Sasa jiulize, una miaka mingapi saizi? Katika miaka ulio nayo, afu chunguza una miaka mingapi ya Ukristo wako. Katika huo Ukristo wako, jiulize, umetengeneza watu wangapi kuja kwa Kristo? Jiulize. Wengi hapa mtajikuta mmetawanya watu kwa Kristo, hamjawaleta kwa Kristo. Na ukijikuta namna hiyo, usijichukie, usijidharau, ila nyenyekea kwa toba. Jua umeshindwa kuleta watu kwa Kristo kwa sababu haujajazwa Roho Mtakatifu na hauongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa Kiswahili kingine, wewe sio mtakatifu, ila wewe ni Mkristo ambaye ni jina tu la Ukristo, lakini wewe sio mtakatifu. Na ndiyo maana mpaka leo hakuna watu uliowaleta kwa Kristo. Kitu cha kuwaleta watu kwa Yesu sio kitu cha watumishi tu ambao wanatumika kwenye madhabahu kama makuhani mbalimbali, ila ni kitu cha kila Mkristo. Ana jukumu, ana wajibu wa kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa sababu unapoitwa Mkristo, ina maana wewe ni balozi wa Yesu. Ukiwa balozi wa Yesu, wewe ni mwakilishi wa Yesu. Ulipo wewe unamwakilisha Yesu. Ukiwa ofisini unamwakilisha Yesu ofisini. Ukiwa kazini unamwakilisha Yesu kazini. Ukiwa nyumbani unamwakilisha Yesu nyumbani. Mahala popote unapokuwa, wewe ni mwakilishi wa Yesu. Kwa hapo ulipo, una wajibu na jukumu la kuwa kichocheo cha watu wa eneo hilo waje kwa Kristo. Na ndio maana una kazi ya kujiuliza mpaka sasa, katika eneo unalofanya kazi, nyumba unayoishi, mtaa unaokaa, umeshawishi watu wangapi wamekuja kwa Yesu? Iwe ni umewashawishi kwa mdomo au umewashawishi kwa matendo, umeshawishi wangapi? Jiulize sasa. Karabashakarabaseke. Ngoja nikueleze kitu kimoja, mtu wa Mungu. Utakatifu tunaojifunza mahali hapa unahitaji uwe nao kuanzia sasa. Na utakatifu huu lazima uwe ndani ya maisha ya kujazwa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu achipue karama ya Mungu ndani yako, na kupitia karama hiyo usimame kwenye utume kwa ajili ya kuwakilisha Yesu Kristo mahala ulipo, na uwe chachu ya kuleta watu kwa Bwana. Oh, neno linasema ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni chumvi. Ulipo we ni chumvi, umekoleza nini? Hilo ni swali kwako. Rapakorabashakarabasako. Sikiliza vizuri sana mtu wa Mungu. Tunapojifunza kitu cha utakatifu, sio cha baadhi ya watu, cha kila Mkristo anatakiwa kuwa mtakatifu. Na utakatifu ni kujazwa Roho na kuongozwa na Roho. Hakuna utakatifu bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna utakatifu bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo anayetufanya tuwe na tabia za Mungu kupitia karama zake. Roho Mtakatifu ndiyo anayetufanya tuwe na tabia kama za Mungu.